Kusherehekea sikukuu, kampuni za ukodishaji magari zimetakiwa kuhakikisha zinafanya uchunguzi wa kina kuhusu wateja wanaokodisha magari yao. Hii ni baada ya utafiti unaofichua kuwa ajali zaidi husababishwa na madereva wasio na ustadi waliokodeshwa magari. Wakati huo huo, chama cha wamiliki matatu tawi la Gusii kimesema kuwa baadhi ya ajali zinazotokea wakati wa sikukuu barabarani zinaweza kuepukika iwapo madereva wa magari ya uchukuzi wa umma watamakinika barabarani.
Masaa machache tu yakisalia kabla ya sherehe za Krismasi na harakati za mwisho wa mwaka zikiendelea, kampuni za ukodishaji magari zimekosolewa baada ya wadau wa usafiri kufichua kuwa baadhi yao wanakodisha magari kwa madereva wasio na ustadi bila kujali uzoefu wao barabarani, jambo ambalo husababisha vifo na majeraha ya kudumu.
Utapata wengine wanachukua hizo magari hawajahitimu ya kutosha, na kama walienda driving school ni kidogo na mtu hajaenda na lile gari. Ningewaomba sana sana muende mfanye yule mtu interview mzuri before achukue lile gari. Ndio maana tujue huyu mtu anachukua lile gari kama amehitimu, kwa sababu lile gari anapolitumia ikienda pale kufanya, ikifanya accident haitafanya peke yake, itakosa hata yule mtu mwenye ni competent driver.
Kamanda wa polisi wa eneo la Juja Jackson Sang akihutubia wanahabari eneo la Juja aliwalaumu wazazi wanaoruhusu watoto wao ambao hawajahitimu kuendesha magari kiholela na akatoa onyo kali kuwa polisi hawatakubalia tendo hilo kwani linaweka maisha ya watoto hao hatarini.
Our children, they must also celebrate, but as they celebrate, I want to caution parents that let these children be guided all through. Don't allow young persons to drive. Don't allow people of immature age to drive. They can easily cause unnecessary accidents.
Mwenyekiti wa chama cha matatu eneo la Juja Jackson Wamae kwa kushirikiana na wadau wengine alitoa wito kwa vyama vyote vya matatu kuhakikisha wanachukua hatua dhidi ya madereva wasiofuata sheria kabla ya polisi kuingilia kati. Zaidi alitoa onyo dhidi ya ulevi barabarani, uendeshaji magari kwa kasi na kiholela na kufanya kazi kupita kiasi, akisema mambo haya ndiyo chanzo kuu cha ajali barabarani nchini Kenya na kuwataka Wakenya kusherehekea kwa uwajibikaji.
Tukienda watu wasikuwe excess, watu wahakikishe wametoshea kwa viti, driver asifanye kazi zaidi ya masaa 8, na pia tumehakikisha ya kwamba sisi kama machairman wa SACCOS, hakuna driver anafanya kazi akiwa mlevi, hakuna conductor anafanya kazi akiwa mlevi. Kama driver ni mlevi, huyo tunapatia askari direct.
Chama cha wamiliki matatu tawi la Gusii kikisisitiza kuwa baadhi ya ajali husababishwa kimakusudi hasa na madereva wa magari ya uchukuzi wa umma.
Tusiwe na mikasa ya watu wamekufa kwa ajili ya ujinga wa binadamu. Ninasema ni ujinga kwa maana kweli mtu ukiendesha gari polepole ufuate sheria inaenda 80 na uwe mwangalifu, unaona hapa ni kona, unaenda vizuri hapo, tutapunguza mambo ya ajali.
Haraka haraka haina baraka. Hivyo ndio nasema machache wa siku njema. Alafu ya mwisho, msimalize pesa yote, muangalie Januari.
Theo Macharia, Runinga ya KU.